Mgeukie ndugu yako, dada yako, msalimie. Huyo ni ndugu yako wa thamani, dada yako wa thamani. Usikubali chochote kipite kati yako na yeye, chochote ambacho ni kibaya usiruhusu. Huyo ni kipenzi wako, huyo ni ndugu yako, huyo ni dada yako kipenzi. Ondoa vinyongo vyote, ondoa uadui wote, na tuombeane kabisa moja kwa mwingine. Ndio ujumbe. Ujumbe ni upendo, upendo halisi, upendo wa kweli, nguvu halisi ya Mungu. Huo ndio ujumbe. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen, amen, amen. Unaona ilivyo tamu? Ni tamu sana. Upendo ni mtamu sana. Bibi harusi anarudi nyumbani. Tunarudi ndugu dada, tunarudi. Haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Nabii anasema tukipendana magonjwa yataondoka yenyewe. Tukipendana shida zitaondoka. Haleluya. Miujiza yote nabii ametenda ni chini ya upendo mkuu wa Mungu, upendo mkamilifu wa Mungu. Tunahitaji kupendana, shida zitaisha. Haleluya. Naomba mgeukie aliye karibu na wewe. Sore, shikamaneni wote, tuwekeane mikono, tuombeane. Sisi ni kundi moja tamu mno, kundi kubwa tamu la Mungu, wana na binti za Mungu. Haleluya, yuko hapa yeye. Yeye anajulikana, huwa analeta utamu, analeta raha, yuko hapa. Tuombeane moja kwa mwingine. Hajalishi una shida gani, hajalishi una udhaifu gani, Mungu yuko hapa kutusaidia. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu wa Nabii Branham, mpenzi wa mioyo yetu, mpenzi wetu, tunakupenda Bwana Yesu. Tunakushukuru kutuhudumia jioni ya leo kupitia mtumishi wako mnyenyekevu, mpendwa wetu wa thamani, ndugu yetu Jacobo. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru kuturejeshea nguvu, kuturejeshea Roho Mtakatifu, utamu wa Roho Mtakatifu, upendo halisi wa kiungu ukitawala mioyoni mwetu. Tuna furaha, tuna amani. Hakika Baba, tumeiona ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, na tuko hapa kushindania kwa bidii. Tupe moyo wa unyenyekevu, tupe moyo wa kuthaminiana moja kwa mwingine, tupe moyo wa kunyenyekeana moja kwa mwingine, tupe unyenyekevu na utii, tupe kupendana kwa moyo, tuondolee vinyongo vyote, tuondolee mafarakano yote, tupe kupendana hasa. Upendo wa Kristo utawale ndani yetu. Baba, tunakushukuru kwa tiba hii nzuri, kwa dawa hii nzuri uliohudumia kanisa hili mkutano huu. Wapendwa wote, wachungaji wetu, wahudumu wetu wakiwa hapa, oh Bwana, oh, wanaona ulivyo mwema, ulivyo mtamu. Kusanyiko likiwa hapa linaona ulivyo mzuri, ulivyo mtamu. Tumekusikiza wewe, umetupa onyo, ukasema tupendane, tupendane, hakika tupendane, tupendane, ndipo taona Mungu anafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu atayatenda. Oh Kristo, ukasema mkipendana ninyi kwa ninyi ndipo watu watajua ninyi ni wa Kristo. Baba, tunakushukuru kwa kutuhudumia kiajabu jioni ya leo. Tunaomba ukibariki chombo ulichokitumia, ukibariki sana, ukipe afya njema chombo hicho, ukiimarishe sana, ukipe na maisha marefu. Umbariki yeye na mke wake na watoto wake na kanisa lake na mashemasi wake na wadhamini wake. Tunakushukuru kwa kutupea chombo kizuri, mchungaji wa kweli. Tunathamini jambo hili. Sante Bwana, sante Mfalme, sante kwa wachungaji wenzangu waliokusanyika pamoja nasi. Baba, asante kwa kuwapa moyo mzuri wa kupendana. Hakika tunapendana mioyoni mwetu, tunapendana.
Wajua tunavyopendana. Asante kutupatia kanisa zuri, kanisa hili na makanisa mengine yote ambako wachungaji wetu wametoka wakiwa wanapendana. Kama kuna mahali shetani anataka kuleta hitilafu, tunamkataa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kinacholeta chuki miongoni mwa makanisa, miongoni mwa ndugu na ndugu, tunajua ni shetani. Lakini tunawaombea wa ndugu na wadada wote ambao ibilisi anajaribu kwamba angewatumia, tunamkanya shetani. Hao ni ndugu zetu, hao ni dada zetu, hao ni wapenzi wetu, hao ni rafiki zetu. Shetani, waache wana wa Mungu, waache watoto wa Mungu, kwa kuwa wewe ni upendo na kila aliyezaliwa na Mungu ana upendo. Tunashukuru Bwana, wewe ni pendo, tawala ndani yetu. Tunajikabidhi kwako tukiomba kwamba utatuhudumia kiroho zaidi, kwa kutuponya, kwa kutuganga, kwa kutulipia madeni, kwa kututolea shida zote zinazotukabili. Mjibu kila mmoja kwa njia ya ajabu sana. Tukitoka hapa mkutanoni, kila mtu aseme hakika Mungu amesema nami. Wale waliotoka Emau wakasema mioyo yetu ilikuwa inawakawaka hapo njiani alipokuwa akisema nasi. Ndivyo tumejisikia hivyo katika ibada hii. Tunakushukuru. Tunaenda kufumkana, Roho wako aongozane na sisi, akaendelea kuzungumza na mioyo yetu hata ibada ya kesho tukutane na wewe hapa tena. Mpenzi Yesu, rafiki wa karibu, rafiki mwema, tunakupenda. Sio muda mrefu Baba, tutavuka hiki kiambaza cha wakati, tutaingia umileleni, mahali tutakutana na wapendwa kwenye mkutano mkuu hapo ng'ambo. Sio muda mrefu tutakutana na wapenzi wetu, tutakutana na wapendwa wetu, tutamwona ndugu Branham, kisha atatukabidhi kwa Yesu. Sio muda mrefu, hakika tutamaliza vita. Tunakabidhi maisha yetu yote kwako katika jina la Yesu Kristo, tubariki. Amen, amen, amen.